Ni Bernard Morrison alienda kucheza mpira, Happy Jele sliding tackling akaukosa mpira. Ajithibitishie mpaka uhitaji unapotokea. Inaangaliwa sasa VAR kujithibitishia kama ni kweli mkwaju wa penalty ama ni Bernard Morrison ameongopa. Majibu yatapatikana kutoka kwa mwamuzi Kurat Haite kutoka Tunisia. Kumbuka ni wa playoff dhidi ya Red Arrows, alikosa mkwaju wa penalty. Anafanya mawasiliano Richard Ofori, anaambiwa akakae katika mstari wa penalty. Shomari Kapombe ndo ameushika mpira ule, na kadi ya njano anaonyeshwa Richard Ofori, ameonyeshwa kadi ya njano kutokana na ubishi wake wa kuendelea kukinzana na mwamuzi. Shomari Kapombe, kumbukumbu nzuri katika mchezo dhidi ya ASEC Mimosas, alifunga kupitia mkwaju wa penalty. Haya, tuone nini ambacho kinaenda kupatikana hapa. Amesharuhusiwa. Show me the way. Shomari Kapombe kabeba matumaini ya wekundu wa Msimbazi. Haya, pana shaka anashusha hofu zote na namna gani ambavyo anaweza kaiweka mali hii katika net. Kapombe, yes! Hawaamini macho yao, hawaamini macho yao. Maharamia wameingia msitu usiowahusu, ni msitu wa wekundu wa Msimbazi. Wao ndio wanafundishwa namna ya kucheza amapiano. Amapiano linawahusu wao. Simba Sports Club, namuona mwenyekiti wa UVCCM wilaya ya Geita Majare Magambo akishangilia kweli kweli kuona namna ambavyo Shomari Kapombe ameweka mali katika net. Burudani ni safi kweli kweli, burudani ni safi kweli kweli. Shomari Kapombe ameifanya biashara kuwa rahisi, anawachapa, anawachapa, anawachapa. Huyu ni Henock Inonga Baka, na hili ndio amapiano ambalo analionyesha wekundu wa Msimbazi.